Gamondi awasha taa ya kijani Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amefunguka kuwa hajaridhishwa na matokeo ya mchezo wao dhidi ya Al Ahly, hali inayomfanya kupiga hesabu kali kuelekea mchezo wao dhidi ya Medeama Ghana. Yanga juzi usiku walilazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly ya Misri uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Gamondi alisema kuwa mchezo huo ulikuwa vipindi viwili, licha ya kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia, lakini kipindi cha pili wapinzani waliingia wakiwa na mipango mwingine. Gamondi alisema kuwa Al Ahly walifanikiwa kuingiza watu wenye spidi kipindi cha pili ambapo waliwavuruga na kukiri kuwa hawakucheza vizuri licha ya kupata bao la kusawazisha, lakini pamoja na hayo wanapaswa kusahau matokeo hayo na kuangalia mechi iliyopo mbele yao. Na nukuu maneno yake, mechi ilikuwa ushindani mkubwa, Al Ahly wamefanikiwa katika mipango yao. Sasa tunarejea uwanja wa mazoezi kusahihisha makosa yetu kuelekea mchezo ujao dhidi ya Medeama FC. Mchezo huu ni muhimu kwetu kushinda ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kufikia malengo yetu ya kucheza robo fainali. Tunatakiwa kupambana kushinda ugenini, alisema Gamondi. Aliongeza kuwa katika uwanja wa mazoezi kufanyia kazi mapungufu yao na kupigania alama tatu za ugenini dhidi ya Medeama FC. Kushinda mchezo huo atajiweka kwenye nafasi nzuri ya kusaka tiketi ya kwenda robo fainali.